Tuzo hii kubwa ya Babacar Ndiaye 2022 kama rais wa kwanza mwanamke.
Babacar Ndiaye 2022 as the first female president awardee. It is, however, no false modesty that while I am humbled by the selection made by the committee in recognition of the strides made in Tanzania in terms of infrastructure development, I am nonetheless receiving this award with mixed emotions, and this is mainly for the two reasons.
Hata hivyo, ni wazi kwamba pamoja na kupokea tuzo hii na kutambua uamuzi wa kamati, kutambua mafanikio tuliyopata nchini Tanzania katika maendeleo ya miundo mbinu, hata hivyo naipokea tuzo hii nikiwa na hisia mchanganyiko, na hasa hii ni kwa sababu mbili.
First,
Kwanza,
I'm convinced that we are all aware of the temporal aspects of infrastructure projects, from conception and sourcing financing to implementation.
ninafahamu kwamba na nina uhakika kwamba sote tunaelewa muda ambao miradi ya miundombinu huchukua tangu kwenye upembuzi yakinifu, kutafuta fedha hadi utekelezaji.
It is therefore hardly see that my presidency alone, that spans a little more than 1 year, deserves this noble acclaim for projects whose implementation cycle extend for several years.
Kwa hiyo ni vigumu kwamba urais wangu peke yangu, kipindi changu cha uongozi peke yake ambacho ni cha mwaka mmoja na kidogo tu, kwamba ungeweza kupata tuzo hii, kwa sababu miradi hii utekelezaji wake huenda miaka mingi kadhaa.
Secondly,
Lakini sababu ya pili,
infrastructure development is a continuum that can be traced back to the first phase government under the founding father of our dear nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and steadily continued during the second phase government.
maendeleo ya miundombinu ni mchakato endelevu ulioanzia kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Tanzania chini ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye ikaendelea katika serikali ya awamu ya pili.
However, efforts picked up more noticeably from the third phase government under the late Benjamin Mkapa, when our economic growth permitted some latitude to allocate local financial resources for infrastructure development via Road Fund.
Lakini hata hivyo, jitihada zilionekana wazi zaidi kuanzia serikali ya awamu ya nne chini ya uongozi wa hayati Benjamin Mkapa, wakati ukuaji wetu wa uchumi ulitupa uwezo wa kuweza kutoa rasilimali za ndani kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu kupitia mfuko wa barabara Road Fund, na wakati huo tuliweza pia kupata fedha kutoka taasisi za kifedha za kimataifa baada hasa ya kusamehewa baadhi ya madeni kupitia mpango wa kusamehe madeni wa nchi ambazo ni masikini HIPC.
During this epoch, we could also solicit funds from international financial institutions, and after we were relieved of the debt distress through the highly indebted poor countries arrangement. Similarly, the fourth phase government under Dr.
Lakini pia awamu ya nne ya serikali chini ya uongozi wa Jakaya Mrisho Kikwete wakachukua kijiti na kufanya kazi kubwa katika kupanua mtandao wa barabara na kuhakikisha wanaunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Jakaya Mrisho Kikwete took the relay and played a significant role in expanding the road network and ensuring road connectivity in various parts of our country. However, it is worth appreciating that at the center of this effort, one individual stands out throughout this time.
Hata hivyo, ni lazima tuseme kwamba katika jitihada hizi zote mtu mmoja anajitokeza zaidi nyakati hizi zote, na huyu si mwingine lakini ni hayati Dr.
This is none other than the late Dr. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli, mtangulizi wangu.
My predecessor, may his soul continue to rest in eternal peace.
Huyo mtangulizi wangu, na roho yake iendelee kupumzika katika amani ya milele.
He served in both the third and fourth phase government as Minister for Works and Transport before taking the helm of
Alitumika katika awamu ya tatu na ya nne akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi kabla ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, ili aendelee jitihada hizo akiwa mstari wa mbele.
leadership of our country to lead these efforts from. Cognizant of that, I'm humbled by the award in the midst of the deep-seated disbelief that this acclaim can ever be personal, but only in the past.
Nikitambua hilo, ninapokea tuzo hii, lakini nikiwa bado siamini kwamba tuzo hii inaweza kuwa ya mtu binafsi, lakini mimi niamini tu.
And if this award is ever personal, then the one person more worthy than any of my compatriots is Dr.
Na kama tuzo hii itakiwa iwe ya mtu mmoja, basi mtu huyo mmoja anayestahili kuliko Watanzania wote ni Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
It is unfortunate that he is not with us today to witness the fruits of his efforts and leadership.
Ni bahati mbaya kwamba hayupo nasi leo aweze kushuhudia matunda ya jitihada zake na uongozi wake.
Excellencies, heads of state and government, oh, they are not here, sorry.
Waheshimiwa wakuu wa nchi ya serikali
Ladies and gentlemen, it is common knowledge that our continent has all it takes for economic liberation and self-sufficiency.
hawapo hao, mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba bara letu la Afrika lina mambo yote au na vigezo vyote vya kujikomboa kiuchumi na kujitosheleza.
We have the youngest population, constitutes a huge labor.
Tuna vijana wengi ambao ni nguvu kazi kubwa.
We have over 60%
Tuna
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.